Karibu sana mpendwa msikilizaji katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tunasoma leo kutoka katika Injili ya Luka sura ya 8 aya 16 hadi aya 15, na tuone kwa pamoja ni ujumbe gani tunaupata kutoka katika neno hili la Mungu. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Jiangalieni basi ninyi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Neno la Bwana. Yesu anapoongea na wanafunzi wake ni tofauti tunapoambiwa anaongea na makutano, manake na watu wengi mbalimbali. Yesu anapoongea na wanafunzi wake daima anaongea kwa undani zaidi, kwa sababu hawa ni wanafunzi na wanayo nafasi hata ya kumuuliza, na pia ana malengo nao kwamba lazima waelewe kwa kina kile anachokifundisha. Na pengine mara nyingi tunaposikia Yesu aliongea na wanafunzi wake tunakutana na maneno magumu hata kuyatafakari. Sehemu hii ya Injili ni moja kati ya sehemu ngumu pengine kuitafakari na kuona hapa Yesu anataka kutuambia nini. Lakini Yesu alikuwa anataka kusema kwamba Mwenyezi Mungu anapotuita katika jambo lolote lile ambalo jamii inatupatia, tukumbuke kwamba sisi ni sawa na nuru, na nuru huwa haifichiki. Nuru ina lengo la kuleta mwanga, yaani kufanya mazingira yaonekane. Hiyo ndio kazi ya nuru. Na ndio maana sisi watu tunafanya kazi kunapokuwa na mwanga, kunapokuwa na nuru, kuna jua linatufanya sisi tuone mazingira yetu na tukaweza kufanya kazi. Kwa sababu katika viungo vya muhimu ili tuweze kufanya kazi katika maisha yetu ni macho, na macho yetu yanahitaji nuru. Kwa hivyo Yesu anaongea hapa juu ya nuru kwamba hakuna anayewasha taa ikafunikwa, kwa sababu lengo la taa ni kuleta nuru, au akaiweka chini ya meza, anaiweka juu ili kuwe na nuru. Na taa iligundulika ili kupambana na giza, kwamba nuru inapokuwepo maanake giza halikai pamoja na nuru, giza linashindwa na nuru inaangaza. Hapa ndipo ambapo Yesu anataka kutuonesha kwamba sasa sisi katika maisha yetu na wanajamii wenzetu, jukumu lolote tulilolipewa na jamii, shughuli yoyote tunayoifanya kwa ajili ya wengine, ndiyo inayoonyesha kwamba sisi ni nuru. Tukifanya shughuli yoyote kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwamba mimi kazi ninayoifanya, kipato ninachokipata, kimsingi sio kwa ajili yangu tu. Kipato changu kina manufaa kwangu na kwa wengine. Shughuli ninayoifanya mimi inawanufaisha pia wengine. Huduma ninayotoa mimi inawanufaisha wengine. Hata kama mimi nitapata kipato ni haki yangu, lakini ninatoa huduma kwa ajili ya wengine. Hiyo ndio inaitwa taa ambayo imewashwa ili nuru yake iangaze, haifunikwi chini. Lakini mimi nikifanya shughuli ili niletee faida mimi tu na sio wengine, basi hiyo ni sawa na taa iliyowashwa na ikawekwa chini ya meza, hakuna inapoangazwa. Kwa hivi Yesu anasema na anatuangalisha tujiangalie kwamba kile tunachodhani tunacho tunaweza hata kunyang'anywa. Mtu yoyote anayeishi maisha kwa ajili ya wengine, huyo ndiye anapata mafanikio ya kweli, kwa sababu yupo kwa ajili ya wengine. Hakuna mtu duniani aliyopo kwa ajili yake yeye mwenyewe, ila wapo wale ambao wanaamini wapo kwa ajili yao wao wenyewe na matendo yao yanaonekana. Atafanya kitu chochote hata kama ni chema, lakini anataka kiwe kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Anataka kwanza kimnufaishe yeye, na pengine atafanya hata mashindano ili kuangusha shughuli ya mwingine na ya kwake ing'ae zaidi. Basi hapo ndio Yesu anasema huyu Anadhani anacho na atanyang'anywa hata kile alichodhani kwamba anacho. Mimi ninapoona kwamba mwenzangu anafanya shughuli na kumletea kipato kizuri, sitakiwi kufanya shughuli ambayo itaharibu shughuli ya mwingine. Hapo sijawa nuru. Mimi natakiwa nifanye shughuli ya kuboresha zaidi shughuli yangu ili kuwahudumia watu na sio kuharibu shughuli ya mwingine. Kipato changu ninachokipata nisitafute ili iwe sababu ya mimi kuwaharibia wengine katika kipato chao au kuwafanya wawe wanyonge kwa sababu mimi na kipato kikubwa zaidi. Mimi natakiwa niwe nuru ambayo imewekwa juu ya meza na inaangaza kwa wote, sio nuru iliyowekwa chini ya meza ambayo sasa haina maana yoyote. Umaana wa maisha yetu upo katika kuishi kwa ajili ya wengine. Umaana wa maisha yetu upo katika kuwafanya wengine wafurahie uwepo wetu. Umaana wa maisha yetu upo katika ile hali ya kuona kwamba furaha yangu ni furaha ya wengine, matatizo ya wenzangu yawe pia matatizo yangu mimi, ili tuweze kusaidiana. Lakini mafanikio yangu mimi yakiwa ni sababu ya kuwanyanyasa wengine, mimi sijawa nuru. Matatizo ya wengine yakiwa sababu ya mimi kufurahia kwa sababu wameshindwa, mimi sijawa nuru ambayo inaangaza. Inakuwa nuru ambayo imefichwa chini ya meza. Kwa hivyo hata kile ambacho ninacho, maana yake ile nuru ambayo mimi ni nuru, kwa sababu iko chini ya meza, basi nimenyang'anywa hata kile ninachodhani kwamba ninacho. Kumbe yule ambaye furaha yake ipo katika mafanikio ya wengine, mafanikio yake ni furaha kwa wengine, matatizo ya wengine ni huzuni kwake pia, na atatafuta namna ya kuwasaidia. Huyu ni yule ambaye anacho na ataongezewa zaidi, kwa sababu tayari anaishi kwa ajili ya wengine na anawafanya wengine wafurahie uwepo wake. Tumsifu Yesu Kristo.